Habari za wasau mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, nipo na mchambuzi Uncle G, ambapo leo tutakuwa na mjadala, lakini mjadala leo na kugusa jinsi ambavyo vijana wanatumia vipaji vyao katika kuhakikisha wanapata kuendesha maisha yao ili mambo yawe sawa na kujenga uchumi wa nchi yetu hapa Tanzania. Lakini kubwa zaidi tutaangazia kwa mfano kupitia huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Jack Spider, Spiderman wa Tanzania ambaye ana trendi sana kwa sasa kwenye baadhi ya media mbalimbali, lakini kwenye mitandao ya kijamii ni jamaa ambaye amepata ubunifu wake, ametengeneza mavazi mwenyewe ya Spider kama Spiderman ambao wengi walikuwa wanamfuatilia, lakini yeye amejiongeza. Spider huyu bwana wenyewe anaita Spider wa mchongo. Spider huyu bwana anakata viuno balaa sana, kama unavyoona hapo clip ambayo inapita. Spider huyu kazi yake sio ndogo kabisa. Nipo na Uncle G, tunataka kuangazia jinsi ambavyo vijana wanatumia fursa ya vipaji vyao na ubunifu kama aliyofanya Spider. Uncle G, mambo vipi?
Mambo yako freshi, nashukuru Mungu kabisa, ndo tumetoka weekend na sasa hivi sasa tumerudi ikiwa ni Blue Monday na tuko vizuri, tumeshiba, tuko vizuri kabisa.
Sawa. Tumeona vijana wengi wakiwa wanatumia fursa zao, na hapa kati tumeona kina Kunze wale mapacha kula na Doto, lakini sasa kuna huyu jamaa Spiderman wa Bongo. Kile ambacho anachokifanya kwa sasa tumeona anauza vitumbua akiwa amekaa, mara tunaona amefanya matukio mbalimbali, anakatika nini taarabu akiwa amevaa vazi la Spider, amekuwa amepata fan base kubwa kwa sasa. Unazungumziaje kwanza kwa upande wako?
Kwanza kabisa kabla sijaenda kwa Jack Parker ambaye anafahamika kama Spider wa mchongo nchini Tanzania, nizungumzie kwanza swala la ubunifu. Unajua duniani kote creativity ndio inayompa mtu ulaji, inayompa mtu kuishi. Kwa sababu kama mtu ndani yako umekosa ubunifu, mwisho wa siku unakuwa ni mtu ambaye huwezi kuwa na mafanikio au maendeleo, kwa sababu kumbuka kwamba sasa hivi tupo katika ulimwengu ambao ajira ni ngumu. Hata wanasiasa wenyewe hususan wabunge na mawaziri wanakwambia someni, ajira hamna, vijana mjiajiri, lakini wao wenyewe wamekosa ajira, wamekuja kujiajiri kupitia nguvu ya wananchi kwa kuomba kura, na wao ndo wamewapa huo mtaji, na siku hizi wanavuna mabilioni au mamilioni ya pesa kupitia ajira hiyo ambao wamejipatia kupitia hao hao ambao wanaitwa jobless. Kwa hiyo mtu anapokuwa hana kazi na hajaajiriwa, moja kwa moja ule ugumu wa maisha unamfanya aweze kuwa mbunifu, abuni kitu gani ambacho kitampa maisha. Kwa sababu kama mtu ana kila kitu hawezi kuonesha ubunifu wake, lakini kama mtu anahitaji kupata kitu lazima aoneshe ubunifu. Mfano, Jack Parker ametumia mfumo wa kuvaa mavazi ya Spider. Spider tunayemjua sisi ni Spider ambaye katika movie ambazo tumekuwa tukiziangalia anakuwa ni mtu fulani mwenye nguvu, mwenye kuokoa katika majanga na vitu vingine kama hivyo. Lakini Spider wa mchongo ni Spider ambaye anaonekana legevu.
Spider wa Bongo.
Umeona? Amelegea, anakata viuno. Na hii ni kama utani fulani kwa wenzetu wa Zanzibari kwamba ni watu ambao wanakuwa katika mazingira kama hayo, unaona anacheza taarabu na nini. Lakini pia akajiongeza zaidi, utakuta sometime amebeba labda matunda anauza. Unaona? Ile inafanya watu wawe interested kuitazama ile video. Kwa hiyo pia anakuwa anaingiza kipato kupitia labda YouTube yake, TikTok yake na platform nyingine ambazo zinaweza zikamuingizia pesa. Lakini kwa Tanzania ni kwamba wabunifu wako wengi sana. Lakini bado wengine mpaka sasa hivi wanahitaji elimu ya kuendelea kutumia mitandao ya kijamii ili kuweza kupandisha ubunifu wao. Wengi ubunifu wao umekuja kuonekana kupitia mitandao ya kijamii. Tunaona kina Kunze walivyojirekodi ile video clip wakiwa kwao pale Katoro kupitia social network, wakajulikana mpaka leo wanafanywa interview mbalimbali, lakini si ajabu kesho kesho kutwa tukawaona kwenye matangazo ya bidhaa mbalimbali na kuwa mabalozi pia.
Kama nakumbuka kuna mzee wa Mjegeje sijui kitu kama hicho, yule jamaa yule mzee kutoka
Na kuna mzee wa TikTok pia.
yule mzee wa Mjegeje nadhani anatokea Bagamoyo.
Yeah.
Ukimwangalia umri wake ni mzee sana, lakini alikuja na idea ile ya Mjegeje na nini, mwisho wa siku leo tunamuona anakuwa ambassador kwenye makampuni mbalimbali. Na nachokijua mimi sio kwamba ana promote bidhaa zile bure, lazima anapata pesa. Kwa hiyo ubunifu unakuwa una faida kubwa. Lakini umesema kuna babu wa TikTok. Babu wa TikTok ni mtu ambaye pia amejulikana kupitia TikTok, lakini leo hii pia na yeye anavuna pesa kupitia ule ubunifu ambao alifanya kupitia TikTok. Kwa hiyo kuna wabunifu wengi sana, tunaona mpaka sasa hivi Tanzania ilipofikia kwenye ubunifu iko mahali pazuri. Mfano tunaona KP Masudi Kipanya ametuonesha ubunifu wake wa kutengeneza magari. Kwa hiyo hii pia kuna haja ya serikali pengine hata itenge budget kwa ajili ya watu wenye ubunifu ili kuwasogeza, kwa sababu tukiangalia kwa mfano China utakuta mtu ni mdogo lakini ana mradi wake mkubwa, kwa sababu pia uwekezaji wa China umepelekea serikali kuona kumbe tukiwekeza katika ubunifu tutapata kupunguza wale majobless. Badala ya watu kutegemea ajira ya serikali, basi watajiajiri kupitia ubunifu. Kwa hiyo unakuta mtu amefungua kampuni, mtu amefungua taasisi kupitia ule ubunifu alionao. Na naamini tukiachilia mbali kwenye sanaa, Tanzania kuna ubunifu mwingi ambao serikali ikiwekeza nguvu kubwa sana katika kusapoti na kuweka budget huku itasaidia.
Yeah. Mm.
Lakini lingine ambalo huwa nalia nalo siku zote, mfumo wa elimu bado ni changamoto, kwa sababu vijana wengi hata leo Mwafrika, toka hapa nenda Kabanga sekondari, nenda sehemu nyingine, zungumza na wanafunzi, walio wengi bado wana zile fikra za kuwa maafisa, waajiriwe sehemu fulani.
Mm. Mm. Okay.
Lakini ukikutana na mtu anasema mimi nina ubunifu fulani, natamani nikimaliza chuo kikuu au nikimaliza form 6, nikimaliza form 4 nikafanya, ni wachache sana. Kwa hiyo mitaala hii bado ni changamoto kwetu sana. Kwa hiyo serikali lione hili ili tuweze kupata watu ambao hatutokuwa tena na majobless.
Mm.
Sasa hivi unasikia panyarodi wameibuka tena.
Panyarodi bwana wameibuka tena. Huo ni mjadala mwingine sasa.
Mm.
Lakini Uncle G, umezungumzia hapa kwenye swala la mtaala wetu, jinsi ambavyo unaweza usiwe rafiki kwa baadhi ya vijana wetu.
Mm.
Lakini pia mi naona ni uone kama ni labda ni akili za watu, yani kwamba mfano mimi ni mzazi na mtoto wangu namwambia soma mwanangu, soma uwe waziri, soma uwe mbunge, lakini simwambii soma uje ujiajiri, au kwa sababu eneo lililopo labda Ngara watu wanategemea kilimo labda na ufugaji, basi soma mwanangu, ili sasa elimu yako ije isaidie kuendeleza kikilimo kiwe bora zaidi.
Mm. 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 Mm.
Uone labda tatizo lipo pia kwenye mindset au jinsi ambavyo tunaishi na wazazi au na watoto zetu.
Mm. Labda nikwambie kitu Mwafrika.
Mm.
Kwa generation yetu sisi, watoto wetu sisi, asilimia kubwa tumepitia shule.
Mm. Mm. Mm.
Tunajua shule ni nini na tunajua matatizo yaliyoko shule.
Mm.
Lakini kuja kwenye ka generation ka nyuma yetu kidogo, waliokuwa wamesoma walikuwa ni wachache.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mzazi alikuwa hajui ABC kuhusu elimu. Alikuwa anaangalia mtoto wa fulani alisomea ualimu, basi mtoto wangu akisomea ualimu itakuwa nzuri kwa sababu fulani ni mwalimu na ana kazi.
Mm.
Alikuwa anaangalia ni wale wanaomzunguka, na ndio maana ulikuwa unakuta kwenye zoni fulani kuna walimu wengi, ukienda zoni fulani pia utakuta kuna madaktari wengi au manesi wengi au maaskari wengi.
Sehemu nyingine unakuta maaskari kibao. Mm. Mm.
Wale wazazi walikuwa hawajui kwamba mtoto anatakiwa asomee kitu ambacho kipo kwenye damu. Lakini tunapokuja kwenye mfumo wa elimu, changamoto inakujaje?
Mm.
Mfumo wa elimu changamoto inakuja kwamba mtoto wako Mwafrika unampeleka shule yuko na miaka 5.
Mm.
Sawa? Unakuja kurudishiwa mtoto wako ana miaka 21, 22.
Mm.
Kutegemea na ulimpeleka na umri gani. 21, 22 mpaka kumaliza chuo kikuu. Anakuja na kitu kinaitwa degree, karatasi kama cheti, si ndio?
Mm.
Lakini Baada ya hapo, kesho kesho kutwa unamkuta yuko barabarani na bahasha anaenda kuomba kazi.
Mm.
Umeshanielewa? Kwa hiyo bado mazingira ya mzazi ni kweli anatakiwa kumhamasisha mtoto wake, kijana wake kujiajiri.
Mm. Mm.
Lakini muda mwingine unakuta hata mazingira ya mzazi bado hayaruhusu, kwa sababu serikali haijawekeza nguvu kubwa katika sekta binafsi kujiajiri bado sana. Kwa hiyo ili mtu ajiajiri inahitaji mtaji, na mtaji ili ajiajiri atahitaji kwenda kwa baba yake na mama yake.
Mm.
Baba yake na mama yake nao hoe hai hawana chochote.
Wameuza ng'ombe, wamelima,
Wameuza ng'ombe ili wamsomeshe. Watu wameuza viwanja Mwafrika.
aje kukomboa.
Mtu mimi na ushuhuda, kuna mzee mmoja amesomesha watoto wake, amebahatika kuwa na uzao wa watoto wanne.
Mm. Mm.
Mtoto wa kwanza amempeleka shule akapigwa mimba. Kupigwa mimba kamfukuza nyumbani. Kumfukuza nyumbani kaenda huko kaishi kwa mwanaume, maisha magumu yamemshinda. Amerudi ameomba msamaha, maisha yamesonga.
Mm.
Akasema nahitaji kwenda shule baba. Haya, akakatiwa kiwanja. Kukatiwa kiwanja kikauzwa, hiyo ndio ikampeleka shule. Mtoto wa pili naye kasema, ulimpeleka dada baba, sasa na mimi uza. Utakapouza na mimi nikimaliza chuo, kinachotokea mimi nitafanya nini? Nitanunua kiwanja kingine na nitamsomesha mdogo wangu. Alafu yule wa kwanza atamsomesha watatu. Kwa sababu si mkubwa, manake ataanza kutoka.
Mm.
Sasa huyu ametoka ameenda kufanya kazi ina ujira mdogo.
Mm.
Umeelewa? Ameshindwa kumpeleka mdogo wake shule. Mdogo wake mpaka akaamua kutoroka nyumbani kwa sababu ahadi aliyokuwa ameahidiwa haipo.
Mm.
Na pale walipo ni kiwanja kimebaki kale ka eneo alikojenga ka nyumba kakuishi.
Mm.
Unaona? Lakini pia huyu mwingine bado yuko chuo mpaka leo. Sawa?
Mm.
Je, ataweza kumsomesha huyu mdogo wao wa mwisho na kununua kiwanja na kuwajengea nyumba wazazi? Ni changamoto.
Mtihani.
Umeona? Kwa hiyo mazingira bado ni magumu sana. Mazingira bado ni magumu, lakini ni kwamba kutumia ubunifu wakati mwingine mtaji unaweza usiwepo, lakini ukatumia akili yako.
Mm.
Na maana tunawazungumzia kina Jack Parker.
Mm.
Sawa? Tunawazungumzia watu kama kina Mzee wa Mjegeje.
Mm.
Sawa? Tunawazungumzia watu kama kina Steve Mweusi. Tunawazungumzia watu kama Aza Boy. Tunawazungumzia watu, unaona kwa mfano kama Cheka Tu.
Mm.
Cheka Tu imewapatia fursa vijana wengi ambao walikuwa na uwezo wa kufanya stand up comedy.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kama mtu ana kipaji cha kuigiza, aangalie ni jinsi gani ya kucheza na saikolojia ya watu ili wapende kazi zake, ubunifu. Kama mtu ni fundi, piga ufundi kieleweke.
Mm.
Ukisubiri mtaji kutoka kwa wazazi, ukasubiri labda serikali kusupport, utachelewa sana.
Mm. Sawa, tunaamini kwenye maendeleo yoyote na serikali mara zote tunasema ni mimi na wewe na yule, si ndio? Kwa sababu tupo kwenye serikali ya demokrasia. Sasa kuna hawa ambao nataka tumalizie, kuna hawa ambao wana vipaji lakini kuna watu wakianza kuonyesha vipaji vyao, kuna watu tu wanawatupia maneno. Mfano tumeona huyu
Jack Parker.
Jack Parker amesema kwamba na ukipitia pia baadhi ya comments kuna watu wanamwambia huyu bwana sio riziki, huyu bwana sio mwanamume bwana, kwa nini anakatika kama hivi? Wanakuwa kama wanamnyong'onyesha mtu ana kipaji chake kakitumia, na kwa historia yake amezungumzia takriban miaka 4 huko nyuma amekuwa akifanya comedy lakini hazikumtoa na kufanya kujulikana kwa staili kama hii.
Comedy.
Hawa ambao wanakuwa wana criticize na kurudisha nyuma vile ambavyo vipawa ambavyo watu ambavyo wanavyo, unawazungumziaje?
Mwafrika nikwambie, wewe unafanya habari?
Mm.
Unadhani kila mtu anapenda unachofanya? Ni vigumu.
Hapana. Mm.
Kwa hiyo unapofanya kitu chochote usiyahofie maneno ya watu.
Mm.
Focus kwa unachokitafuta.
Mm.
Unachokitafuta ni pesa. Hizo comment tumeziona.
Mm.
Kina Joti wanavaga madera.
Mm.
Sawa. Ukienda kwenye comment kuna watu wana comment vibaya, lakini mwisho wa siku mfukoni wamejaza, wanaishi pazuri, wana nyumba nzuri, wana magari mazuri.
Mm. Na ndo watazamaji wazuri hao wanao comment.
Na mtu lazima akicomment manake ametazama.
Mm.
Umeelewa? Lakini ukiangalia wapo kina nani? Kina Dulivani.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kina Dulivani. Ni kweli wakati mwingine comment zinaweza zikawa labda wengine wana ushuhuda wa baadhi ya vitu, lakini kama
Mm.
Kinachozungumzika sio ulichokifanya. Mimi nadhani ndani ya roho yako utakuwa na amani tu na utaendelea na maisha mengine.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G. Bwana mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G ambapo tumezungumzia jinsi ambavyo watu wanaweza kutumia vipaji ama ubunifu walionavyo. Kuwa na kipaji pekee haitoshi, kwa sababu hata mimi na Uncle G hapa tuna vipaji vyetu. Ukiachana na habari, kuna vipaji pia vingine tunavyo. Na binadamu unaweza kuwa na vipaji zaidi ya kimoja. Lakini je, unafanya ubunifu gani ili kuonyesha sasa kipaji chako kinafanyaje? Kinafika mbali. Hayo ndio ambayo tulikuwa tunazungumzia hapa. Naamini kwa wale ambao una kipaji, basi kuna namna ambavyo utachukulia ili upate ubunifu. Ukaja na Spider-Man, unaweza ukaja na style nyingine, ukaangalia ufanye na style gani ili upate kutoboa na ukaeleweka. Kikubwa muhimu ni mkono uende kinywani.
Anaweza kaja na style ya Bushman.
Okay, asante sana bwana. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com.